Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa leo Aprili 19 mwaka huu 2021, imebainisha kuwa Rais Samia amemteua Dr. Richard Masika kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, yani DIT. Uteuzi huo umeanza tarehe 16 Aprili mwaka huu 2021. Dr. Masika anachukua nafasi ya marehemu Profesa Apolinari Elikana Peleka, ambapo mbali na huyo pia amemteua Profesa Joseph Msambichaka kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania, yani TAEC. Uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 15 Aprili mwaka huu 2021. Profesa Msambichaka anachukua nafasi ya Profesa Manase Peter Salema. Wakati huo huo pia amemteua Dr. Revocatus Petro Mushumbusi kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania. Uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 16 Aprili mwaka huu 2021, ambapo Dr. Mushumbusi anachukua nafasi iliyoachwa wazi Dr. Ladislaus Nshubemuki ambaye amestaafu. Katika uteuzi huo pia Rais Samia Suluhu amemteua Profesa John Kondoro kuendelea kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, baada ya kumaliza muda wa kipindi cha kwanza, uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 15 Aprili mwaka huu 2021. Pia katika uteuzi huo Rais Samia amemteua Dr. Mboni Ruzegea kuwa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania, uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 16 Aprili mwaka huu 2021. Dr. Ruzegea anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Ali Mcharazo ambaye amestaafu. Aidha, Rais Samia Suluhu amemteua Profesa Esther Lugwisha kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali baada ya kumaliza muda wa kipindi cha kwanza, uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 15 Aprili mwaka huu 2021. Wakati huo huo pia amemteua Kapteni Ernest Bumbapa kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam, ambapo uteuzi huo umeanza tarehe 15 mwaka huu 2021, ambapo awali alimaliza muda wake wa kipindi cha kwanza. Pia Rais Samia Suluhu amemteua Profesa Makenya Maboko kuendelea kuwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, baada ya kumaliza muda wa kipindi cha kwanza, uteuzi huo ukiwa umeanza tarehe 15 Aprili mwaka huu 2021. Na hii ni taarifa kutokea kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino Gerson Msigwa.